Na kuonyesha watu kuangalia hali halisi ya chama chetu inavyokwenda. Kubwa tu tunalokuomba katibu, tunataka kuona mambo mengi sasa duniani, tupate hii wanayosema kuwa kingamuzi, ili kila kinachokwenda twende katika hali ya kisasa. Kwa hayo machache, nikukaribishe katibu uzungumze na vijana wakiwa na hamu kubwa kukuona leo, ili tuendelee na mengine, kwa sababu muda unakwenda na wakati wake. Asante, karibu katibu. Katibu mkuu anasema kawaida baraza kama hizi watapokutana, anaye suala kama moja mpaka matatu mwisho, basi aulize, yasizidi matatu, watu waulize kutokana na muda, halafu yajibiwe. Kwa hivyo anaye swala anakaribishwa ili tuendelee na mengine.
Alaikum. Salamu alaikum. Ngapi? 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 Mbona wengine hawasemi? Swali langu katibu mkuu ni dogo sana, lakini ni kubwa. Mbarak Salmini Awadhi, mimi mtoto wa huyo Salmini Awadhi nilomwati Sharazi. Mimi au sisi tuko ngangari mwaka 2015. Swali langu wewe maalim, vipi? Umesimama ngangari kama sisi? Nimekwisha.
Salamu alaikum tena. Katibu wa baraza hii nimerejea tena. Kwa jina ninaitwa Talibu Mbarak Salmin, babangu mzazi ndiye huyu hapa. Mimi ni mdogo wake dalali wa jimbo la Magomeni. Kwa kifupi, swali langu maalim, tuliona katika mabaraza ya katiba yaliyopita, mikutano na michaguzi tuliyoifanya, hawama CCM wawili watatu waliobakia wakiongozwa na viongozi wa sekta za kiserikali kama halmashauri pamoja na afisa tawala waliopita pamoja na OCD, walikuja katika chaguzi zetu na wakaharibu chaguzi zetu kwa makusudi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, uwezo wa kuzuia tulikuwa tunao, lakini tulikuwa tunasubiri amri ya chama. Je, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mara hii tusubiri amri yako au wakichafua na sisi tuchafue? Ni hilo tu Mheshimiwa Katibu.
Salamu alaikum. Kwa jina ninaitwa Salum Idi Siwa Moja, mwenyekiti wa tawi la CUF Kiongoni. Ndugu zetu wa CCM kuna kitu kimoja wanakiogopa sana Maalim. Wanasema kwamba Maalim akipata atalipiza kisasi. Hili liko vipi Maalim?
Sijasikia bado. Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki ngapi? Zanzibar! Zanzibar! Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza, day out baraza,
Sawa sawa, hujakosea.
Mheshimiwa wanabaraza, Waheshimiwa viongozi, salamu alaikum. Waheshimiwa wanabaraza, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia mchana huu tukaweza kukutana hapa kwa salama usalimini, na inshallah tutamaliza kwa salama usalimini.
Amin.
Pili, naomba niwashukuruni kwa kunipa heshima ya kuja kuwapandishia bendera kwa mara nyingine tena katika baraza hii, baraza ya wanakafu. Waheshimiwa wanabaraza, utaratibu wa watu kujikusanya baada ya saa za kazi wakachangishana mawazo wakabadilishana mawazo. Ni silka na mila ya Wazanzibari. Kwa hivyo sisi CUF kwa kufungua mabaraza kama haya tunaendeleza utamaduni wa Mzanzibari. Katika baraza hizi ndiyo tunapata nafasi ya kupeana taarifa ya mambo mbalimbali kuhusu nchi yetu, kuhusu chama chetu, kuhusu wapinzani wetu, lakini vile vile kupata habari za dunia nzima. Kwa hivyo utaratibu huu ni mzuri, tuuendeleze. Waheshimiwa, meulizwa masuala matatu, mawili yanafanana, la kwanza na la pili, kwamba nyinyi mko ngangari. Je, wewe Maalim Seif uko ngangari? Na la pili la katibu ni kwamba wenzetu hawa wana tabia ya kutudhulumu, lakini na uwezo wa kuwazuia mnao, isipokuwa mnasubiri amri yangu. Kwanza niseme jamani, dhulma ikitokea inatokea Paje. Unafahamu dhulma inatokea wapi? Paje. Dhulma ikitokea inatokea Kizimkazi. Dhulma ikitokea inatokea Kajengwa. Dhulma ikitokea inatokea Mkokotoni. Sasa hamwezi sehemu zote hizo kumsubiri Maalim Seif awambie zuieni dhulma. Popote pale inapotokea dhulma, popote pale, na kama mnavyosema ni kweli uwezo mnao, ruhusa, zuieni dhulma. Juzi nilikuwa na ziara katika jimbo la Magogoni kwa Mheshimiwa Jihadi. Nataka nikariri yale niliyokuwa nikiyasema pale kwamba 2015 Oktoba inshallah, wakati wa uchaguzi, wana CCM wasitarajie watafanya mambo yao wakimtegemea Maalim Seif atawazuia vijana. Maalim Seif mara hii hatomzuia kijana yoyote kabisa, hatomzuia kijana yoyote yule kabisa. Maalim Seif atakuwa Mtendeni, makao makuu ya chama chetu, anawasubiri vijana waje muongoze kumpeleka Ikulu. Basi sawa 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 sawa, waheshimiwa, sawa sawa, hakuna cha Sumile, sawa sawa, hakuna cha nini cha Sumile. Tukishinda msisubiri kupewa, chukueni, sawa sawa. Wala hakuna jeshi la kuwazuia, nawaambieni vijana, sawa sawa, hakuna jeshi la kuwazuia, sawa sawa. Washatuua sana hawa, sawa sawa. Sasa watatufanya lipi tena jengine? Hakuna jengine, sawa sawa. Kwa hivyo CCM washike akili zao vizuri kabisa. 2015 juu sana, kumbuka huyo 2010 wakuu wa polisi walinifuata Kazungumza na vijana waondoe. Nikawapeleka wote hawa vijana wakakataa, sema tuondoke hapa. Mwisho nikaenda mwenyewe na vijana wakaeka ngumu, lakini mwisho wakanifuata shingo upande na vilio. Naam, 2015 hilo hata aje huyo kamina sijui IGP sijui nani huyo hajaniambia, aje Kikwete mwenyewe kabisa. 2015 nawaambia mtapambana na vijana wenyewe, sawa sawa, au toweni haki yao, sawa sawa, waheshimiwa, sawa. Na mwisho ilikuwa je, Maalim CCM wanasema utalipiza kisasi. Nakumbuka nyinyi mwafaka wa mwanzo kabisa uliotiwa saini na Dr. Salmin Amour, sio mimi ambao nilitamka wazi wazi Ikulu pale kwamba nimemsamehe duniani na akhera. Maalim Seif si mtu wa visasi, si mtu wa visasi. Mimi naamini ukitaka kulipa kisasi, magomvi hayamalizi katika nchi. Lazima kama alivyosema profesa, usamehe, sawa sawa. Kwa hivyo sisi tutasamehe, sawa sawa, lakini hatusahau. Manake nini? Na kwamba hatutomlipizia mtu kisasi, lakini yaliyofanywa hatuwezi tukayasahau, maana ukiyasahau unakaribisha yafanywe tena, sawa sawa. Kwa hivyo tutasamehe, hakuna atakayelipiziwa kisasi, sawa sawa, na kila mmoja ataishi katika nchi hii akiwa na haki sawa sawa na wananchi wengine, sawa sawa, kila mmoja. Sisi chama chetu ni chama cha haki, chama cha kutetea haki, si chama cha kuendeleza maovu, si chama cha kuwabagua wananchi. Ni chama kimekusudia kumfanyia kila mtu haki, sawa sawa. Kwa hivyo wenye wasiwasi waondoe wasiwasi, sawa sawa. Hiyo ndiyo CUF. Sisi tunataka kuongoza nchi, hatutaki kutawala nchi. Tunataka fanya nini? Kuongoza nchi kwa maslaha ya wananchi wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote ile kwa wananchi wetu, sawa sawa. Hayo ndio masuala yenu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni. Nasikia mkutano uko hapa eh? Basi tutazungumza zaidi jioni tukijaliwa inshallah. Meomba king'amuzi, basi inshallah tutamuomba naibu katibu mkuu akija awapatie king'amuzi inshallah.
Wakina adhaban nar. Ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, tujalie kiongozi wetu huyu, tudumishie muda wote huu mpaka ataposhika mamlaka kamili ya Zanzibar, ili tupate ile hamu yetu tulokuwa nayo, na umpe heri na baraka duniani na akhera. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Safari ndefu. Hapa ni tawi la Jambiani Kikadini, na tunashukuru mmefika vizuri, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa kila safari tunayokwenda, na hatimaye kuja kuweka Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu cha wananchi CUF katika madaraka ya serikali, katika madaraka kwa cheo cha urais wa serikali ya Zanzibar. Mwenzako, kwa uwezo wako umwezeshe na ni katibu mkuu wa chama chetu cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuwa rais wa Zanzibar 2015. Amin. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu na ujumbe wako ambao mmehudhuria hapa, kama nilivyosema, tunakupeni pole sana kwa safari, na wakati mwingine mmepata makorongo. Barabara yetu kama inavyojulikana, barabara za CCM bado hazijawa vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nampisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi ili akukaribishe rasmi namkaribisha msoma risala Bwana Hassan Suha, na baadaye mwenyekiti atakukaribisha rasmi katika tawi letu hili la Jambiani Kikadini. Asanteni sana na karibu.
Kwa nani? Alosipenda haki. Asanteni sana. Ufuatao ni taarifa fupi kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CUF Taifa Maalim Seif Sharif Hamad katika sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi la tawi la Kikadini leo tarehe 28 mwezi wa 12 2014. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tawi la Kikadini limeanzishwa tarehe 2 mwezi wa kwanza 2004. Haja ya kuanzishwa kwa tawi hili ilikuwa baada ya kuwa na wanachama waliotosheleza kuanzishwa kwa tawi. Hapo awali wanachama hao walikuwa ni miongoni mwa wale wa tawi la Jambiani A. Wengi ya walioanzisha tawi la Kikadini walikuwa ni wanaendelea kuishi katika shehia ya Kikadini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kipindi chote hicho cha zaidi ya miaka 10 tumekuwa tukitumia nyumba za watu binafsi kuendesha shughuli za chama. Tunawashukuru kwa msaada wao huo. Hatimaye tukaona kuwa kuna haja ya kuwa na tawi la kudumu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jengo hili la tawi lililoko mbele yako limeanzishwa kujengwa tarehe 19 mwezi wa 7 2014. Kutokana na ugumu wa siasa katika wilaya Kusini, fitna zinazojengwa na CCM kwa chama cha wananchi CUF pamoja na hofu wanazotiwa watu mbalimbali, imekuwa ni vigumu sana kupata wafadhili au wasaidizi wa kutuunga mkono katika jimbo letu hili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujenzi huu umeendeshwa na nguvu za michango ya wanachama. Nguvu kubwa katika ujenzi huu imetolewa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Viti Maalum Wilaya ya Kusini Unguja, Mheshimiwa Asha Abdu Haji, na ameahidi kuendelea kutoa nguvu zake kila inapobidi na anapokuwa na uwezo. Pamoja na nguvu za wanachama, misaada kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya chama inahitajika sana ili kukamilisha ujenzi wa tawi letu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tawi la Kikadini lina jumla ya wanachama 79 na kati ya hao wanachama 57 ni wanaume na wanachama 22 ni wanawake. Hata hivyo idadi hii inatarajiwa kuongezeka leo, kwani kuna vijana ambao leo utawakabidhi kadi za kujiunga na chama katika mkutano mkuu wa hadhara huko Paje. Pamoja na ugumu wa kupata wanachama wapya kutokana na kasumba, jitihada zinaendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwisho kabisa tunashukuru kwa kukubali kuja kuweka jiwe la msingi la tawi letu la Kikadini, na tuna kutakia afya njema pamoja na Wazanzibari wote kuelekea nchi yenye mamlaka kamili 2015. Asanteni. Haki! Haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda haki. Asanteni sana.
Na wale wasiopenda haki. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu cha wananchi CUF, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kitendo kinachofuata sasa ni kumkaribisha mwenyekiti wa tawi ili na yeye mwenyekiti wa tawi akukaribishe rasmi katika tawi letu hili. Mwenyekiti wa tawi, asante.
Haki sawa kwa nani? Asiyependa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa CUF, pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana kwa hivi sasa, isipokuwa nakukaribisha rasmi katika tawi langu, ukaribie pamoja na ujumbe wako. Asante.
Haki haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki Kikadini ngangari ngapi? Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa mwenyekiti wa tawi, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, Mheshimiwa wanachama na wananchi, salamu alaikum. Kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchana huu kwa na uhai na uzima, kaweza kufika hapa kwa madhumuni ya kuweka jiwe la msingi katika tawi la chama chetu hapa Jambiani Kikadini. Pili, naomba niwashukuru wanachama wa tawi hili kwa kuanzisha mradi huu wa kujenga jengo ambalo linakusudiwa kwa ofisi ya tawi la chama chetu hapa. Waheshimiwa wanachama, madhumuni yetu kuona kwamba katika Unguja na Pemba ofisi zote za chama chetu zinakuwa na ofisi za kisasa, ofisi za kudumu. Na tunafanya hivyo kwa sababu hatuna chembe ya wasiwasi kwamba inshallah 2015 mwezi wa Oktoba Chama cha Wananchi kitaongoza serikali. Hatuna chembe ya wasiwasi kwamba rais anayefuata atakayeongoza serikali ya umoja wa kitaifa atatokana na chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo ni chama ambacho kitaongoza dola, na kama chama ambacho kitaongoza dola, basi ofisi zake ziwe na hadhi inayolingana na chama kinachoongoza dola. Kwa hivyo ndio maana nasema nawapongezeni wanachama kwa kufikia maamuzi haya mkajenga ofisi hii. Mmefika mbali kwa juhudi zenu na za mwakilishi wenu, na inshallah tunataka kabla ya uchaguzi iwe ofisi hii imefunguliwa. Kabla ya uchaguzi tuwe na ofisi yetu hapa.
Karibu naibu. Na sisi kwa upande wetu hatuna budi kuunga mkono juhudi zenu katika hili. Kwa hivyo mimi binafsi naomba niahidi wasaidieni shilingi 500,000. Sasa kama mtanunua manufali, mtanunua seruji, itakuwa ni juu yenu, lakini sijui kuna mwingine atakuwa ahidi hapa kusaidia. Naibu
Matofali 500. Matofali 500.
matofali 500. Naam, Mheshimiwa Zahra anaahidi shilingi 100,000, 100,000, 250,000. Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji na yule ile 100,000 ni Mheshimiwa Zahra. Naibu Waziri Mheshimiwa Haji
Mimi naahidi shilingi 100,000.
shilingi 100,000 Mheshimiwa Haji Mwadini. Mheshimiwa Bintumwa
Shoga yangu biashara tunasaidiana 150,000.
150,000. Sawa.
Mimi Jambiani kwetu 50,000.
Mheshimiwa Ahmad Masudi 50,000 Jambiani kwao. Mheshimiwa Jihadi
50,000.
50,000.
Yule kule mwingine.
Mheshimiwa Jusa.
50,000 mheshimiwa.
Mheshimiwa Nunu 50,000.
Naam.
Na Mheshimiwa Pavu 50,000. Mheshimiwa Jusa 200,000. Mheshimiwa Shaban shilingi 50,000. Mheshimiwa Yusuf anatoa kabisa hapa ngapi? 50,000 anatoa kabisa hizi hapa. Mwenyekiti nakusikiliza. Yusuf tayari huyo shatoa kabisa mketi 50,000.
Na mimi yangu hapa mheshimiwa.
Mheshimiwa Nunu Mteti vile vile tuahidi sote ikifika Januari 31 tuwe tumelipa ahadi zetu. Na Mheshimiwa Shabani anatoa kabisa mtie tiki tayari huyo shalipa, hawataki madeni hao. Kwa hivyo mimi na hakika tumewapiga push sana hapa leo. Tumewapiga push na inshallah kama nilivyosema tulifungue kabla ya uchaguzi wa 2015. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Haki. Asanteni wananchi.
Wale viongozi wa Dolphin Acrobatic pamoja na vifaa vyao vyote.
Mamlaka yake kamili alinena Karume mari watu tunazitaka hizo serikali
CUF Zanzibar, Mheshimiwa Mazrui, tunaomba tumshangilie na tumpokee kwa vigelegele na vihoihoi. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki, Zanzibar! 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 Mheshimiwa viongozi, Mheshimiwa wanachama chama cha wananchi CUF, anayewasili kiwanjani sasa hivi ni Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar. Naomba tumshangilie na tumsherekee Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki, CUF ngangari! Seif ngangari! Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki, Kusini ngangari! CUF ngangari! Maalim Seif ngangari! Katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, pamoja na uongozi uliofuatana nao, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile leo ni mkutano maalumu, mkutano wa kutaka kuonyesha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo mkoa wa Kusini, kuonesha kwamba CUF wapo na chama bado kiko imara na Maalim Seif bado unaendelea kufanya kazi kama ulivyopangiwa na chama chako. Tunaomba moja kwa moja kwa heshima yako Mheshimiwa, tuende kwa mujibu wa ratiba yetu inavyotuongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba vijana wa Dolphin Acrobatic kutoka Nungwi basi waingie uwanjani ili waweze kutupatia burudani waliotuandalia leo hii.
To make sure huyu mmoja bwana Amiri yupo.
Sana hao walikuwa ni vijana wa Dolphin Acrobatic kutoka Nungwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wafuatao ni vijana wa Two Boys kutoka Kusini. Vijana wa Two Boys, tunaomba mpite uwanjani kwa ajili ya kutuonesha burudani mliotuandalia. Hawa ndio wenyeji kabisa wa mkutano huu. Kutokana na ukaribu wao, wameona wageni waweke mwanzo. Vijana wa Two Boys, tunaomba muingie uwanjani.
Tutasikitika hivi mpaka lini? Wazanzibar tulitoa ili jini, tutabaki masikini mpaka lini? Na huu ndo muda wa kujamii, hatutaki mapopo bawa, tunataka haki sawa. Viongozi mnachacha, kwa nini? Kwa nini? Viongozi mlonde kuonesheni ukakamavu, msitake mapenzi yasokuwa no love. Viongozi mlonde kuonesheni ukakamavu, msitake mapenzi yasokuwa no love. Tunataka we.
Aya, kumbe wastazi wanamsoma muda wakati.
1, 2, 3, go.
Vijana wa Two Boys kutoka Kusini ambao ndio wenyeji wetu katika mkutano wetu huu wa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tunampisha Sheikh Simai Hassan Ali kwa ajili ya kutusomea dua ya ufunguzi wa mkutano wetu huu wa leo.
Wazanzibari, Wazanzibari, haki, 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 haki sawa kwa nani asiyetaka? Naomba tusomeni Ikhlasi tatu tatu tuwapelekee wazee wetu, iwe ndio ufunguo wetu wa kupatia mamlaka kamili ya nchi yetu, na iwe ndio ufunguo wetu wa kupata maendeleo katika nchi yetu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin. Haya, Ikhlasi tatu tatu. Sallallahu ala alihi wa Al-Fatiha. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie wazee wetu waliokushatangulia wote warehemu na wape pepo na uwalaze malazi mema peponi ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jawarika wa iyadhika min kulli shaytanin marid, min kulli shaytanin marid, min kulli shaytanin marid, wa jabbarin anid, wa jabbarin anid, wa jabbarin anid, wa dhi'aini wa dhibaghi, wa min sharri kulli dhi sharri, wa min sharri kulli dhi sharri, wa min sharri kulli dhi sharri, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil akhirati salama wa haqiqna bit taqwa al istiqama wa a'idna min mujibati nadama, innaka samiu du'a. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa ma'alimna wa mashayikhina wa والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Asante sana Sheikh Simai Hassan. Sasa hivi tunamwita Mheshimiwa Makame Hassan ambaye ni mwenyekiti wa wilaya hii kwa ajili ya kutukaribisha rasmi katika viwanja hivi, na baada ya hapo aweze kutupatia nafasi ya kuwapa kadi wanachama wapya wa chama chetu cha wananchi CUF. Mheshimiwa Makame Hassan, tafadhali.
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, Mheshimiwa naibu mkurugenzi, Mheshimiwa wawakilishi wa bunge, waheshimiwa wananchi wa Kusini, assalamu alaikum. Awali ya mwanzo naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika mkutano huu adhimu. Baada ya hayo, mimi natoa wito kwa watu wa Kusini wasikilize sera za chama za wananchi CUF ili tufike katika mamlaka kamili. Baada ya hayo, nasema mkutano uko wazi. Haki.
Vijana wetu wa mbele kunyuma, tunaomba kufuata maelekezo tunayopewa. Vijana wa kunyuma mbele, tunaomba kufuata maelekezo tunayopatiwa.
Tunaomba kwa heshima zote kwako sasa hivi utufanyie kitendo cha historia cha kuwapa wanachama wapya ambao wanaingia katika chama chetu cha wananchi CUF kutoka vyama tofauti, na hili litawadhihirishia wale wanaosema kwamba kusini hakuna CUF, walioko wote ni CCM. Kwa hiyo kitendo cha leo kitaweza kuwaonyesha kwamba kweli CUF ipo kusini na vijana damu mbichi ndio ambao wako CUF kindakindaki. Na kwa leo hii katika mkutano wetu huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba utoe kadi 105 kwa ajili ya kuwapa wanachama wapya wa chama chetu cha wananchi CUF. Musa Hamisi Musa, Jihadi Haji Fatawi, Makame Hamisi Makame, Muhammad Ali Juma, Suleiman Awesu Muhidini, Sadik Sharifu Mzee, Kasim Ali Ali, Waziri Abdallah Musa, Haji Suna Haji, Rajab Ramadhani Musa, Ali Makame Haji, Muhammad Ramadhani Muhammad, Abdurrahman Jamal Vuai, Jaha Abdallah Abdallah, Sabahi Haji Hamis, Hamisi Haji Bwandaba, Abdallah Haji Vua, Ali Mbaraka Salmin, Abdulfadhil Hamid Seif, Hamisi Shabani Kisungura, Pandu Hatibu Kirungu, Musa Abdallah Musa, Sabra Haji Buker, Hashim Hamis Shorja, Juma Ali Juma, Hafidh Abdallah Juma, Nzidi Ali Vuai, Lailat Katan Said, Nadhir Abdallah Abdallah, Hadika Abdullah, Hadika Abdul Halim, Hassan Khatibu Madai, Ramadhan Amer, Abdurrahman Simai, Idi Shaka Mgen, Ibrahim Ali Suleiman, Muhammad Naim Hamadi, Abdul Mrisho Jengo, Hassan Mrisho Jengo, Muhammad Simai Hassan, Muhammad Shauri Ame, Hamis Fadhili Ali, Ramadhan Haji Askar, Badru Suleiman Ndame, Omar Muhammad Rajab, Hamis Muhammad Hamis, Idthan Ali Vuai, Suleiman Al Jafar, Abed Maulidi Jeni, Musa Ali Musa, Tamasha Suleiman Haji, Abdallah Hussein Makame, Maulidi Songoro, Fatima Abdallah Abdallah, Sahi Riami Suleiman, Hamisi Usi Ali, Isa Hassan Muhammad, Idi Hassan Haji, Abdallah Haji Hamis, Pandu Haji Amur, Daudi Abdallah Abdallah, Karim Abdallah Abdallah, Ali Haji Mtumwa, Mwashamba Hassan Haji, Amina Hamdu Haji, Lipi Abdallah Abdallah, Arafa Abdallah Abdallah, Mustafa Simai Haji, Rajab Yahya Rajab, Zakaria Yahya Rajab, Isa Omar Hassan, Haji Juma Bakari, Musa Gulam, Ali Ramadhan Miraj, Taha Yusuf Othman, Hassan Pandu Mgana, Ali Pandu Mgana, Nasoro Mustafa, Shauri Isa, Amir Haji Haji, Hassan Abdallah Abdallah, Nasoro Abdallah Jiran, Hamis Khatib, Kasim Ali Makame, Yusuf Vuai Hassan, Ali Kificho Madini, Suleiman Muhammad Askar, Omar Muhammad Hamadi, Resana Faustin Juma Abdallah Abdallah, Isa Ali Mkute, Hassan Abud Simai, Amir Hassan Kangamara, Makame Musa Musa, Hamidi Haji Saleh, Hakim Siri Abdallah, Walid Abdallah Abdallah, Hamid Muhammad Kichele, Kazija Abdallah Mwinyi, Abbas Sef Abbas na Mwanamrisho Abdallah. Hao ni vijana kwa ujumla 105.